Tutaanzia mstari wa 4, tutasoma mpaka mistari kadha wa kadha mpaka mstari wa 10. Biblia inasema basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa. Naomba kila mmoja aseme Sulemani akatoa sadaka 1,000. Sema za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Haleluya. Biblia inasema na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Mungu akamwambiaje? Haleluya. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri ulivyopenda mbele zako, alivyokwenda mbele zako katika kweli na katika haki, katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana mimi ni nani naye ni nani awezee kuhukumu hawa watu wako walio wengi? Kama tuko pamoja sema amen. Mstari wa 10, neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho ya adui zako, bali umejitakia akili na kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima. Mungu anasema tazama, nimekupa nini? Anasema nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Hii inaitwa special gift, kipaji maalum. Hebu sema kipaji maalum. Ongea, sema. Sasa angalia mtiririko wa kupokea hii hekima. Kule nyuma nilifundisha werevu, nikafundisha busara, nikagusa hekima kidogo. Leo ninaendelea. Inua mikono juu. Juu kabisa zaidi hapo hapo hujainua. Hapo umetega. Sema, Baba wa mbinguni nakuomba ubadilishe moyo wangu. Uondoe moyo wa upumbavu. Unipe moyo wa hekima. Kwa jina la Yesu. Inua sauti, sema kwa jina la Yesu. Maumbile yangu yabadilike leo. Hiyo sauti ni ndogo. Sema na akili yangu ibadilike leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Yesu. Fungua sauti kubwa. Sema amen. Amen. Sadaka kubwa. Hebu sema sadaka kubwa. Sadaka kubwa. Sema kwa sauti. Sadaka kubwa. Sema kwa sauti kubwa kuliko hiyo. Sadaka kubwa. Haleluya. Amen. Akatoa ng'ombe 1000. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari njema ya Suleiman. Msingi wa safari njema ya Suleiman. Utasikia watu wengi wanasema nipe hekima kama Suleiman. Umetoa sadaka kama Suleiman. Usione vinaelea ujue vimefanyaje. Akachukua ng'ombe 1000. Kama ingekuwa leo ng'ombe moja ni milioni 1, Fanya milioni 1 mara 1,000 unapata 1 bilioni. Shilingi ngapi jamani? Bilioni 1. Kila mmoja sema bilioni 1. Hiyo bilioni 1 inatolewa kwa Mungu. Hiyo ndiyo mwanzo wa safari. The beginning of the journey of this King Suleiman. Akatoa ng'ombe 1,000. Biblia inasema alipochinja yale ng'ombe madhabahuni, usiku huo huo, nini jamani? Mungu akamtokea Suleiman. Sasa ukitaka kuangalia kwa nini Mungu alimtokea Suleiman, ni kwa sababu ya hii sadaka. Shika mkono jirani yako, mwambie sadaka inamleta Mungu kwako kuliko maneno ya bla bla ya mdomo wako. Wakristo wengi watu hawezi kufanikiwa kwa sababu tuliaminishwa kwamba ukiomba sana mambo yanatokea. Kwa hiyo tunakalia tu kupiga mdomo, Baba nisaidie, niangalie, nikumbuke Mungu wangu, Baba ye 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 ye. Mungu haji. Naongea na watu hapa. Kama mimi wakati bado niko yanki yanki, tulikuwa tunaanza kuomba, tunapiga miguu chini mpaka simenti inapasuka. Tunamuita Mungu. Lakini pia kwa matokeo ni madogo. Kumbe waliotufundisha hawakutuambia siri ya kumleta Mungu. Tunataka kujua sadaka ni siri ya kumleta Mungu. Hebu sema sadaka ni siri ya kumleta Mungu. Na sadaka yenyewe sasa sio ile unayojua wewe. Wewe umezoea zile sadaka ndogo ndogo. Mimi nitaendelea kukukatalia mpaka kesho kutwa. Sadaka ndogo inafanya madogo, sadaka kubwa inafanya makubwa. Kadiri usivyojifunza kumtolea Mungu, utaendelea kuwa wewe ni butu. Hautakuwa na makali, hautapenya, hautaenda mbali, utakufa bila kupiga hatua. Ninaamuru leo kwa upako wa Roho Mtakatifu, Mungu akupe kitu cha kumtolea yeye kwa jina la Yesu, ili uweze kutoka pale ulipo. Napenda mtu mmoja anayepiga kelele akisema amina, haleluya. Naomba tuondoke kwenye Upentekoste mazoea, tuondoke misingi tuliyodanganywa, tuingie kwenye uhalisia wa neno. Sulemani na umri miaka 8 anakuzidi wewe na miaka yako 40. Akachukua ng'ombe ngapi? Mimi naongea, siongei na mizimu, naongea na watu hapa wanaopumua. Mizimu yote nimeshafukuza, mliobaki wote ni watu hapa, hakuna mzimu. Ehe. Akatoa ng'ombe ngapi? Ambao ukipiga hesabu ni shilingi ngapi? Bilioni 1. Biblia inasema usiku huo huo. Biblia inasemaje jamani? Mungu akamtokea Sulemani. Wewe unafikiri Sulemani angekuja madhabahuni na buku, Mungu angemtokea? Thubutu. Naomba nikwambie ukweli. Sema amen. Nitazame, nikwambie ukweli. Mwanamke mwenye kibweta cha Mariamu, kibweta inaandikwa kwenye Biblia, kitabu cha Marko pale. Kile kibweta alipopiga mahesabu ilikuwa ni perfume ya milioni 5. Perfume ya shilingi ngapi? Alikuja akamwagia Yesu mafuta miguuni pake. Ilibidi Yesu aongee pale pale. Yule mama hakutubu, alikuwa kahaba. Alipasua kibweta cha Mariamu, akamwagia miguuni pake Yesu, akachukua nywele zake na mama akamfuta Yesu kwa nywele. Hajaomba msamaha wa dhambi, ametumia tu sadaka. Yesu alilipuka mwambia, dhambi zako zimesamehewa. Hapa kuna mtu hajaelewa. Kilichoongea pale ni sadaka ya yule mama. Nafundisha watu waliosinzia. Yaani ndio shida. Walimu wa Biblia wanakuambia ile perfume yake kwa milioni ngapi? Alipasua. Yaani yule mama alikuwa ni kahaba mjini. Akasikia Yesu ameketi kwa Simoni. Alishaiba waume wake za watu, waume za watu, alishafanya ukahaba. Yaani unajua kahaba, kahaba yeye ni kahaba. Lakini alipomwendea Yesu aliona mambo ya kutubutubu, nisamehe, si nizini na Mjaluo, nizini na Msukuma, nipitia na Mwaya na Mwangaza na Mua, haitatosha. Tembea na sadaka. Akachukua kibeta cha Mariamu cha milioni 5, akafika miguuni pa Yesu Kristo, akakipasua, perfume ikajaa mle ndani, akamimina miguuni pa Yesu, haikutosha, akachukua nywele zake, akamsafisha miguu.
Pandia madhabahu iliyokuwa Gibeoni, akaiendea madhabahu katika hema ya Gibeoni, akachukua ng'ombe 1000 akazitoa juu ya madhabahu. Naomba usikilize vizuri. Kwenye ukoo wenu hakuna aliyeenda madhabahuni, walienda makaburini, walienda njia panda. Ndiyo maana ukoo wenu hauchanui. Anayeinuka kwenye ukoo wenu anakufa mapema, akianza kutajirika anakufa. Leo nimesimama kubadilisha mfumo huo. Akianza kutajirika mtu kwenye ukoo wenu asife, bali aishi katika jina la Yesu. Inua mikono. Sema ile roho inayoua watu maarufu kwenye ukoo, wakianza kufanikiwa wanakufa. Toa sauti, sema naivunja leo kwa sauti kubwa. Hiyo sauti haijaniridhisha, kwa sauti kubwa. Sema napanda roho ya uzima na uhai ndani ya familia yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa kelele tuseme amen. Unaniruhusu nibariki familia yenu? Leo nabadilisha ukurasa. Kumekuwa na zana kwenye ukoo wenu, msichana akianza kupendeza na kufa. Yaani akianza kuchumbiwa chumbiwa, unasikia amelazwa Bugando tayari. Tangazo la msiba. Kijana akiingia chuo kikuu mwaka wa kwanza, unasikia amekufa na Mohamed Trans. Kwa mafuta na upako niliyopewa na Yesu Kristo, ninaamuru mpaka familia yenu mtakaenda kuinuka, aishi kwa jina la Yesu. Aishi kwa jina la Yesu. Aishi kwa jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye sauti kuliko wote apige kelele aseme amen. Sema amen. Hivyo mbona huwa huna taharuki na Mungu? Hata ukoko ukichemka wewe umepoa tu. Hakuna siku unachangamka ibada kabisa, kutuona kama unapokea, unakaa kama mwanande vile. Unasikia familia fulani kijana akianza kuchumbiwa au kuchumbia anauma figo. Ghafla anadhoofika. Madhabahu haipei maneno. Napewa sadaka. Akachukua mzigo wa ng'ombe 1000. Akachukua nini? Weka madhabahuni. Naomba niangalie. Hata nikiishia tu hapa nimeshafundisha, nimeshahubiri. Ufunguo wa maisha yako. Ufunguo wa maisha yako. Siongea na watu wanaoniangalia. Ufunguo wa maisha yako ni kiwango kikubwa cha sadaka utakachotoa. Siku utatoa sadaka ya maana. Jamani, jamani. Siku utakapotoa nyumba yako kama sadaka, siku utakapotoa kiwanja kama sadaka, siku utakapotoa ng'ombe mbili tatu kama sadaka, siku utakapotoa ufunguo wa gari, siku utakapotoa kitu cha thamani, ukasema nimechoka kubaki hapa, nataka nipae, nataka niinuke, nataka nipige hatua.